Hatimaye usafiri wa abiria umerejea kati ya Uganda na mataifa jirani baada ya kipindi cha miezi 8 wakati mipaka ilipofungwa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Usafiri kwenda Dar es Salaam, usafiri kwenda Nairobi, usafiri kwenda kila sehemu usharegea kama kawaida. Unavyoona mabasi haya yamekuja.
Utaratibu ndio maana nakwambia muda umebadilika, tunatoka saa 11 ili kuwahi kafi kabla muda wa kafi haujafika ukao upo njiani. Tunatoka saa 11 mpaka mida saa 4, saa 5 uko pale boda Mtukula.
Hata hivyo, abiria wanakumbwa na changamoto zinazotokana na wao kutakiwa kuwa na vyeti vya kuthibitisha kuwa wamepimwa COVID-19 au walipia huduma ya kupimwa kwenye mpaka kwa kiasi cha dola 50. Isitoshe, masharti ya magari ya abiria kubeba nusu ya kiasi cha abiria ni mojawapo ya sababu za makampuni ya mabasi kupandisha nauli.
Tunabeba sana wateja wengi kutoka Tanzania kuja Uganda, kwa sababu wanakuja huku kuchukua mzigo nini, nguo kupeleka kwa sababu wanaogopa kuja huku. Wanasema wakija huku wakipima vipimo vya bei sana, kwa sababu mtu mmoja kupimwa wanataka 250,000.
Watu wanalalamika kwamba kuhusu habari ya fare, ndiyo fare tumepandisha kulingana kwamba hatubebi watu abiria kama zamani, kubeba abiria full bus, tunabeba nusu ya basi sasa hivi.
Kulingana na wadau katika sekta binafsi, hatua ya kuwatoza watu ada hii ili kupimwa wapate vyeti pamoja na mchakato husika ni masuala ambayo yanazidi kukwaza shughuli za biashara na usafiri miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki.
Ukiona changamoto na zile hela tutapoteza kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni karibu bilioni 70 dola zile zitapotea sababu ya COVID. Kwa hivyo ni vizuri sasa nchi zikae pamoja na kukubaliana, ikiwa ni testing ifanywe bila kuomba hela zozote ama kuchukua hela zozote kutoka kwa wenye wanahitaji certificates. Na hiyo ndio sababu kubwa sana tuko na huu msongamano.
Lakini pia jamii za watu wanaoishi mpakani zinalalamika kuwa mwenendo wa madereva wa magari ya mizigo kucheleweshwa kwa muda mrefu mpakani unaathiri maisha na tabia za watoto wao.
Shida kubwa sana ya hii COVID imetuletea sisi kama jamii ni ya kwamba moja ile kubwa sana ni ya kwamba watoto wetu wadogo, wasichana wa shule kuanzia darasa la 10 na kuanzia darasa la 7, 8 hadi form 4 wamepata shida kubwa sana na hawa madereva. Hawa ni watoto wenye hawajazoea kupata pesa. Hata kupata shilingi 100 kwa mwezi ni vigumu. Lakini madereva huwapea hata shilingi 1000 wakafanya mapenzi na wao. Sasa hizi tuko na issue za mimba nyingi, watoto wadogo wamepata mimba, wengine wameacha shule kwa sababu wamezoeshwa pesa.
Maafisa wa afya na usalama kwenye mipaka wanahakikisha kuwa watu wote wanazingatia kanuni za kuwa na vyeti vya COVID-19 au kupimwa kwa gharama zao wenyewe kabla ya kuruhusiwa kuvuka mpaka. Lakini kuna wadau wanaopendekeza kuwa taratibu zilizoko kwa sasa zilegezwe kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, madereva wa magari ya mizigo pamoja na wanafunzi. Kwa mfano, maafisa wa uhamiaji kwenye mpaka wa Uganda na Sudani Kusini kule Elegu na Nimule wanapendekeza utaratibu wa watu hao kupimwa joto tu na kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Anayegunduliwa kuwa anaugua COVID-19 atafutwe baadaye na kushughulikiwa kimatibabu. Hofu na mashaka ni kwamba idadi kubwa ya watu haizingatii kanuni za kuvaa barakoa kwenye mipaka mbalimbali. Mwenendo huu unahimizwa kuwa hatua muhimu ya kuepusha maambukizi ya virusi vya korona kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.